Niko hapa na Padre Dr. Clement Kihiyo ambaye ni katibu mtendaji idara ya liturgia TEC, ambaye tutazungumza kuhusiana na mengi, na tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za kwako?
Padre, salama kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Maana ya Krismasi ni muhimu kwanza kuifahamu kwa Mkristo na hata muumini pia ambaye anasherehekea siku hii. Pengine tuanzie hapo.
Neno Christmas inatokana na neno la Kiingereza Christ Mass, maana yake misa ya Kristo au ibada ya Kristo, lakini maana halisi ni kuzaliwa kwa Kristo. Kwa lugha ya Kiswahili nzuri tuseme ni Noeli. Wenzetu wa Latini au wa Italiano wanaita Natale, maana yake kuzaliwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni sherehe ya kuzaliwa Kristo.
Na maandalizi ya kusherehekea tunafahamu yanafanywa tofauti tofauti.
Ndiyo, ndiyo.
Tumeona pia kwenye habari zetu watu wengine kwenye mavazi, kwenye mionekano ya nywele, lakini ni kwa vipi tunapaswa ama Wakristo wanapaswa kujiandaa?
Kama nilivyosema ni kuzaliwa Kristo. Sasa tunaposema kuzaliwa Kristo, hatusherehekei ile birthday ya kawaida. Sisi kama watu wenye imani tunasherehekea fumbo la neno wa Mungu kufanyika mwili kuja kukaa nasi. Kwa hiyo ni sherehe ambayo lazima iangazie kiroho zaidi, sio katika mavazi, sio katika muonekano wa nje. Kwa hiyo tunaalikwa kujiandaa kiroho, kufanya toba ya ndani na kutafakari kwamba huyu anayezaliwa ana maana gani katika maisha yangu ya kiroho.
Na ni kwa namna gani hayo yanaweza yakatafsiriwa ama kutafakariwa kwa watu tofauti, kuanzia watoto, vijana, watu wa rika ya kati na hata wazee?
Asante sana. Kwanza, maandalizi ya kuzaliwa yanaanza kipindi cha Majilio, ambapo wote tunaalikwa tufanye toba, toba ya ndani. Kama ulikuwa unasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa hiyo njia ya Bwana ni ipi? Katika maisha yetu kuna yale maisha ambayo hayampendezi Mungu, unaambiwa sasa uyanyooshe. Kama ulikuwa mwizi, uache wizi. Kama ulikuwa mlevi, uache ulevi. Kama ulikuwa unadaiwa, ulipe madeni. Kwa hiyo kumbe ni wakati wa neema ambapo lazima ujiandae kwa ndani kwa kurekebisha yale ambayo unaona kwamba ni kikwazo kwako katika maisha yako ya kiroho, lakini vile vile yanakwaza wengine katika maisha ya kiroho. Ndiyo.
Wakati wa yote haya yakiendelea, kwenye jamii tunashuhudia changamoto, mathalan changamoto za kiuchumi na changamoto nyingine ambazo watu hupitia.
Ndiyo.
Noeli hii ama Christmas inakuja na ujumbe gani hasa kwa hawa ambao wanapitia haya?
Kwanza tukianza na ule ujumbe wa malaika, wanasema na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Sasa amani, unaletewa amani ya roho, ili kama una matatizo yoyote yale, aidha ni ya kiuchumi, ni ya kijamii, kuwa na amani kwanza. Ukishakuwa na amani ndipo utaweza kufanya mengine. Utafanya kazi kwa bidii kwa sababu una amani. Utawapeleka watoto wako shuleni ukiwa na matumaini watafaulu kwa sababu una amani. Watoto nao wakiwa na amani watasoma kwa bidii kwa sababu hakuna tatizo ndani ya roho zao. Kwa hiyo na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tulete mapenzi mema ndani ya mioyo yetu, ndio tutapata amani ya kweli ya kufanya maendeleo mengine ya kimwili na ya kiroho.
Umegusia jambo la msingi sana, amani.
Ndiyo, ndiyo.
Na tumeshuhudia pia amani katika mataifa kama vile nchini kwetu tunashukuru ipo, lakini yapo mataifa pia ambayo yanapitia changamoto za kuwa na amani, kuna vita zinaendelea.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Ni mambo gani hasa ambayo kama kanisa pia mna shauri na kuangalia katika mazingira haya?
Umegusia swala muhimu sana la amani duniani kote. Tunaona mataifa mengi ni kweli kuna vita vya hapa na pale, watu wamejeruhiana. Mwaka huu unaoanza wa 2025 ni miaka 2025 ya Ukristo duniani. Kwa hiyo Baba Mtakatifu ameutangaza mwaka huu kuwa wa jubilei, mwaka mtakatifu. Ni mwaka wote tunaalikwa kuwa mahujaji wa matumaini. Pale tulipoharibu matumaini tuyarudishe. Pale ambapo watu walipoteza matumaini ya amani tuyarudishe. Kwa ni mwaka wa toba, kufanya wote tuwe mahujaji wa matumaini, Kila mmoja awe hujaji wa matumaini ili kuleta matumaini yaliyopotea, matumaini ya amani kwenye vita, matumaini. Tuliona ugonjwa huu wa COVID-19, uviko 19, watu wengi wamekufa, watu wamepoteza makata tamaa na magonjwa mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwaka wa matumaini, matumaini yaliyopotea. Hii miaka 2025 kuanzia tarehe 24 ile Disemba 24 ambapo ni mkesha wa Noeli, Baba Mtakatifu atafungua mlango mkuu wa kanisa la Mtakatifu Petro kule Roma, kuonyesha kwamba wote tuingie katika mwaka mtakatifu tukiwa na matumaini. Kwa hiyo kumbe ni wito wa mahujaji katika matumaini, ndio wito mkuu wa kanisa kwa mwaka huu wa 2025 tunaouanza.
Na tumezungumzia amani kwa duniani, lakini wakati mwingine hata katika ngazi za familia amani inakuwa inakosekana.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna masuala kama vile ukatili, tumeshuhudia watoto wakifanyiwa ukatili na matukio mengine ambayo hayatafsiri amani.
Ndiyo, ndiyo.
Mnashauri mambo gani hasa yafanyike katika ngazi ya familia?
Kwa kweli, kwanza tuanze amani ya kwako binafsi. Ukishatoka amani ya kwako, ndipo unaenda kwenye familia. Wewe mwenyewe ukiwa na amani, utapenda na familia nayo iwe na amani. Kwa hiyo kama nilivyosema, mahujaji, uanze wewe binafsi, uishirikishe familia yako, baba, mama, watoto wako, nayo iwe na amani. Kumekuwa na tabia za kugombana sisi kwa sisi ndani ya familia. Unakuta saa nyingine labda tuna imani tofauti siku hizi na uelewa tofauti wa imani. Unakuta wote ni Wakristo, lakini unakuta mtu anakuja na imani yake, watu wanaanza kugombana. Wanasema mimi najua zaidi, wewe hujui, mimi nina matarajio haya. Kwa hiyo kunakuwa na ugomvi kati yetu. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa chini, wa kutafakari kwamba wote tumekombolewa na huyu anayezaliwa, wote tumeumbwa, tunafundishwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama wote tuna sura ya Mungu, kwa nini tunagombana? Kwa hiyo kumbe lazima mafundisho yaanzie katika mioyo yetu, katika watoto wetu, tuwakuze katika amani na uelewano, tukitambua kwamba wote ni watoto wa Mungu. Ndiyo, ndiyo.
Asante sana kwa ujumbe huo mwema. Na ni changamoto gani hasa ambazo kanisa linapitia inawezekana hasa wakati huu wa kipindi hichi cha siku kuelekea sikukuu za Noeli?
Zipo changamoto nyingi. Tuna changamoto ya uchumi. Unaona watu wanahangaika, tutasherehekeaje sikukuu? Tunahitaji nguo, tunahitaji chakula, lakini ni hiki kipindi kifupi tu. Lakini baada ya sikukuu kuna mambo mengine. Kuna Januari, kuna kuja ada za shule. Tunaona watoto wengi ni maskini, wanahitaji misaada. Kwa hiyo kumbe tushirikiane kusaidiana kiuchumi, mwenye uwezo aweze kumsaidia mwenzake. Serikali kwa kweli inajitahidi, tunaona elimu bure, dawa na mambo mengine bure, lakini bado serikali haiwezi peke yake. Lazima sisi kama wananchi tuisaidie serikali. Kama unapaswa kulipa kodi, lipa kodi. Kama unapaswa kufanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii. Kwa hizo ni changamoto ya uchumi, lakini tuna changamoto ya dini siku hizi kama utapeli fulani hivi. Unakuta kila mtu ataamka, ataanzisha dini yake, ataita maskini, atawachangisha pesa, atawaahidia vitu vikubwa, atawaambia labda utapokea hiki, utapokea hiki, bila hata ya kumpa mbinu za kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo vile vile imani, tuwe na imani sahihi inayotoa mafundisho sahihi, inayokuambia usipofanya kazi huwezi kufanikiwa. Asiyefanya kazi asile.
Na asili.
Kwa hiyo tusiwaambie tu kwamba utapokea, tumwambie utapokea, Mungu atakubariki, lakini fanya kazi. Kwa hiyo tuache mafundisho laini ya kutoa matumaini ambayo hayapo. Tutoe matumaini ya kazi. Mungu akubariki katika kazi ya mikono yako.
Umesema hapo tu mafundisho laini ni kama yale ambayo yanampa matumaini mtu pasipo kufanya shughuli.
Unapewa matumaini ya bure tu kwamba utapokea nyumba, utapokea gari, halafu unaenda unarizika, unakaa unasema mimi nasubiria gari tu. Au unaambia utapokea mchumba, utapokea, lakini mchumba kuna process. Lazima kwanza wewe mwenyewe uwe na nidhamu, uwe kweli, kama ni binti, ye unaheshimika, au kama ni mvulana unajituma. Sio kama unakaa tu unasema nasubiri mchumba tu. Hapana, sio namna hiyo. Kwa hiyo mafundisho laini, matumaini yasio ambayo hayapo. Kwa hiyo kama tulivyosema katika mwaka huu wa Jubilei ni mahujaji katika matumaini, lakini ni matumaini ya kweli. Uwe na matumaini kama unafanya kazi, nitapata kwa sababu ninafanya kazi, sio kwamba kwa sababu nimesema Mungu shusha. Mungu ameshaweka utaratibu wake. Fanya kazi ufanikiwe, hufanyi kazi hakuna mafanikio. Kwa hiyo mahujaji katika matumaini, lakini matumaini ya kweli.
Naam. Tuliuliza pia Padre kupitia mtandao wetu wa kijamii, watu watuambie pia maoni yao katika wakati huu wanapojiandaa. Pengine tuangalie kwa uchache nini ambacho wametuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Kamuhangire Beni Peter anasema matarajio ni kukaa na familia, kumwomba Mungu atupe afya njema ili tusherehekee Christmas na kukaribisha mwaka mpya tu. Sebastian anasema matarajio yetu ni kukaa nyumbani na familia na kumwomba Mungu. Teacher Entertainment bila shaka anasema kutulia nyumbani na kuangalia jinsi ya kutumia sikukuu kujiongezea kipato. Tukimaliza kwake Mariam Alfani anasema mimi nitakuwepo tu nyumbani nikiangalia televisheni. Ni kipindi ambacho watu wengi wanasema watakaa nyumbani, lakini wapo ambao wana mipango ya safari, wengine hawatulii pia na familia zao. Ni namna gani bora ambayo mnashauri pia ya kusherehekea wakati huu?
Kama wengi walivyosema, kukaa nyumbani. Unajua Noeli ni sikukuu ya familia. Mtoto anazaliwa kati yetu. Hata kule nyumbani anapozaliwa mtoto, basi watu wanakaa nyumbani. Ni siku ya familia. Baba kama umeenda kufanya, ulikuwa mwaka mzima unaenda kuhangaika, umerudi unakaa na familia. Unaangalia watoto wamekuaje, hata kula nao, kuangalia yule anakulaje, huyu anafanyaje. Kwa hiyo ni sikukuu ya familia. Tukae kidogo, tubadilishane mawazo. Labda kuna mahali pa kuonya kidogo ambaye haendi vizuri. Kwa hiyo ni tunakaa kifamilia, kuonyana kifamilia. Na sisi kama kanisa ni familia, ni familia ya Mungu, ni ya watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunakaa pamoja pale kwenye ibada, tunaambiana, tunaimba pamoja, tunasali pamoja, tunamshukuru Mungu pamoja. Halafu tukitoka hapo ndio tunaenda sasa nyumbani kukaa, kula pamoja, kumkaribisha jirani. Yenyewe jirani, mmepika nini? Mnakuja mnakaa pamoja. Kwa hiyo ni sikukuu njema kabisa. Na kukaribishana sio Mkatoliki tu au Mkristo tu, tunakaribishana kwa sababu sisi wote ni watu wa Mungu. Kwa hiyo
Kwa wale ambao padre wanasema wanaona kama kwa sababu ya uchumi kukaribisha tena anakuwa na mawazo ama hicho kidogo pia kinatosha.
hicho kidogo, unajua tunapokula na wenzetu ndio kinakuwa kitamu zaidi. Hata zamani sisi tulipokuwa watoto wadogo, unapewa sahani moja.
Naam.
Ukipewa peke yako hutaki kula, unaona chakula sio kitamu, lakini kile cha kugombania kinakuwa ni kitamu zaidi. Kwa hiyo hata kipindi hiki cha Noeli usiogope kwamba labda wewe chakula chako ni kichache, mwalike jirani, ndio kinakuwa kitamu zaidi na ndio utashiba vizuri zaidi. Ndio, ndio.
Asante sana. Tunapokamilisha kiujumla, mwaka huu kanisa limejiandaa vipi hasa kusherehekea hasa juma hili linalofuata ambao ni muhimu sana kwa ratiba tu ile ya jumla?
Ndio, ndio. Kwa mwaka huu kanisa limejipanga vizuri sana kwa sababu ya tukio ambalo nishalitaja kwamba ni miaka 2025 ya Ukristo duniani. Kwa hiyo tunazindua mwaka mtakatifu. Kwa hiyo usiku wa tarehe 24 tutakuwa na mkesha, lakini wote macho yetu yanaendelea kule Vatikani kumuona Baba Mtakatifu akifungua lango kuu la kanisa la Mtakatifu Petro kama ishara ya kufungua mwaka wa Jubilei. Halafu tarehe 29, maana yake Dominika ijayo, majimbo yote duniani kutakuwa na ufunguzi huu wa mwaka wa Jubilei, ambapo askofu wa jimbo, kila jimbo ataandamana na waamini wake kuingia katika kanisa kuu kama ishara ya kufungua mwaka wa Jubilei. Na tarehe 1 Januari huko maparokiani kote huko, kila padre ataadhimisha misa ya ufunguzi wa Jubilei. Kwa hiyo unaona mwaka huu mambo yatakavyokuwa moto moto. Kwa hiyo kumbe sisi tumejipanga namna hiyo, na tunawalika waamini wajiandae kiroho katika kufungua mwaka huu mtakatifu, mwaka wa Jubilei.
Asante sana Padre, hakika tutakosa katika kufuatilia kile ambacho kitajiri.
Ndio.
Nashukuru sana na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.